Kimya, mpumbavu mkubwa wewe, mind you. Wewe unasikia vineno ambavyo vya kuambiwa na watu, alafu unajishajidia, alafu ndio unaenda kuanza ugomvi. Hivi wewe una akili timamu? Au mimi unataka katika hii sehemu yote na heshima zangu unanivunjia heshima?
Alafu wewe Lamu wewe, wewe Lamu wewe. Yaani baba yako anaongea hapa unamtumbulia majicho ya hivyo kweli? Ni majicho gani hayo unayomwangalia baba yako wewe? Ha? Hata akikwambia mind you, yuko sahihi.
Lakini kweli lakini sio wa mtu. Wewe cha kufanya sasa, wewe rudisha mpira kwa kipa ngama, yaani kila kitu kwenye mstari.
Nilishakwambia nitarudisha mpira utakapo acha pombe zako hizo.
We labda viwanda vifungwe, lakini leo mimi ni hapa tu kweli nimeamini Mama Sani, this is real life material. Yaani mimi unaishi maisha real life na ni wife material. Naona kwenye macho yako mboni zinaonyesha zinaelea kabisa, yaani bado unanipenda wewe. Niseme thank you, thank you very much. Hata mimi unajua nini, ujinga ni wakati wa kwenda tu kama, lakini wakati wa kurudi mimi sio pungu.
Kama utashindwa kuzizuia hasira zako mwanangu, zitakupeleka pabaya, ima kumpiga mtu na kumuumiza, la sha ukamuua kabisa. Tambua wewe utapata kifungo. Sio kufungwa peke yake, unaweza ukafungwa kifungo cha maisha. Je, mwanangu, utamlaumu nani?
Ni kweli baba. Mimi nimejaribu sana kumzuia mwenzangu, lakini hakutaka hata kunisikiliza kabisa yani.
Lakini baba,
Kimya, mpumbavu mkubwa wewe, mind you. Wewe unasikia vineno ambavyo vya kuambiwa na watu, alafu unajishajidia, alafu ndio unaenda kuanza ugomvi. Hivi wewe una akili timamu? Au mimi unataka katika hii sehemu yote na heshima zangu unanivunjia heshima?
Alafu wewe Lamu wewe, wewe Lamu wewe. Yaani baba yako anaongea hapa unamtumbulia majicho ya hivyo kweli? Ni majicho gani hayo unayomwangalia baba yako wewe? Ha? Hata akikwambia mind you, yuko sahihi. Aha. Hapo unaona hujakosea eh? Yaani kumbe hata mkamwana wangu huyu anakwambia umsikilizi hata kidogo. Eh? Wewe hapa tumekaa hapa tunajaribu kuyajenga hapa, unaona kama ni tusisimizi tu tudogo tudogo hapa tumekaa. Sasa hata tukikanyagwa tu hata na kidole tunasagika chwa, tumekwisha. Ha? Yaani wewe unakosea sana. Eh?
hapana mama.
Hapana kitu gani? Umeona watu wote tumekaa hapa, unatuona sisi ni kama sisimizi, ni wadogo sana, hata kusema naomba mnisamee hakuna. Eh?
Baba pamoja na mama, naombeni mnisamehe sana, na mke wangu pia. Kwa hili nimekosea. Nilivyopata taarifa hizi mimi iliniuma sana, kwa sababu mimi sipendi nyinyi mfanyiwe dharau hali ya kuwa mimi nipo mtoto wenu. Sipendi mtukanwe, sipendi mpigwe, sipendi mnyanyasike. Nyinyi mimi ni wazazi wangu, lakini sikujua kama nakosea. Huenda tu ni hasira, ila naombeni msamaha, sitorudia tena na tajitahidi kuzicontrol hasira zangu.
Sawa sawa, mimi nakwambia hivi, mimi ninakusamea mwanangu, ila sihitaji upuuzi wako. Sio jambo lolote ambao umesikia na watu kulichukulia hasira na kutoa maamuzi. Kwanza unanizalilisha mimi baba yako, unanizalisha mimi katika hii jamii. Mimi ni mtu mkubwa hapa. Pumbavu. Alafu hizi nywele zako sitaki nizione. Ziwe mara ya mwisho na mwanzo nimekusamehe. Mamangu, Unaelewa vizuri nimezungumza eh? Ah, hebu nenda ndani kaandae chakula. Sawa?
Sawa baba.
Yaani hizo nywele hizo usipozitoa ndugu yangu. Sasa mtu anapiga mtu ambaye ameisha lewa. Walevi wengine wanakuwaga wamefariki. Yaani
Nishamaliza. Ah, acha, nishamaliza.
Nishaomba msamaha.
Basi baba, basi baba, acha na.
Iya leo kali. Iya leo hatari.
Umenirudisha babako au sio?
Ah, iya leo hii kweli. Iya kweli.
Tulia.
Come on.
Haya.
Baba, ujambo?
Jambo. Habari za shule? Mwalimu hajambo? Aha. Ah, eza shida sasa. Umemfuata mpaka huko.
Baba, mama yupo hapo nje anakusubiria anakuita.
Wako ananiita. Kweli. Sawa. Jamani.
Mwite aje.
Nyende.
Kunywa pombe.
Maliza hapo.
Nenda kasikilize ndoa kule.
Ah, usirudi hapa.
Jamani baadaye kidogo. Nyendeni mimi ngoja nisikize huko.
Oya mamako mwambie asimfuate fate.
Wa. Bwana ngoja kwanza.
Nenda.
Wewe kamwita aje.
Ah, asimuite aende kule, heshima ndoa.
Ah, heshima ndoa.
Heshima ndoa.
Ah, sawa, nenda nenda.
Nenda.
Jembe wangu.
Nendeni mbele.
Wewe usirudi hapa.
Ah, narudi hapa.
Wewe
Pombe hamna hapa. Nenda mbele huko.
kashalewa yule.
Baba Sani, hivi kwa nini uyahurumii maisha yako? Hapo ulipo unatumia dawa, alafu unaenda kunywa pombe. Kweli jamani, hebu rudi kwenye uhalisia wako. Hebu tazama kwanza umri wa mtoto wako. Amekuwa huyu jamani.
Mimi sijani. Napiga stori tu hapa kijiweni kwangu bwana. Nipatenga.
Kama hujanywa, mbona unayumba yumba?
Dawa zina nguvu hizi mke wangu. Na kama kunywa, nimekunywa zile za kienyeji za asili, hazina asili yoyote. We! Mimi sio pungu. We!
Baba Sani, mimi nakupenda sana. Huyu mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Mimi bado nipo tu na kuvumilia, kwa sababu nimemaliza stori yangu ya mapenzi. Wewe ndo fungu langu. Haya, ndo hayo tu. Sani mwanangu, tuondoke.
Bye baba.
Ah, okay, thank you.
Sisi tunaondoka. Nitakuwekea chakula, uje kula. Dawa hizo. Shauri yako.
Okay. Okay.
Yale yote mwanangu nilikuwa naongea ili mama yako asielewe vibaya, sawa? Mimi naamini kwamba uishi vizuri na mkeo, utengeze maadili ambayo yalikuwa sahihi, sawa?
Mazuri.
Ndio hivyo mwanangu.
Baba, mimi niseme kwamba nimekuelewa
Bye.
Sawa.
na nashukuru kwa kunielewesha.
Sawa.
Wewe ndo mzee wangu.
Nashukuru.
Unafikiri nisipokusikiliza wewe nitamsikiliza nani?
Hakuna mwingine.
Sawa mzee.
Fanya hivyo. Wewe ndio maisha nyumbani. Kifa mimi mlisi nani?
Ehe, shoga yangu, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Mzima.
Cha kunifanyia hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio kunikalisha kutoka asubuhi mpaka jua linazama na kusubiria. Ndio nini?
Nusra, shida sio mimi, shida ni mama yangu.
Kwa mama yako? Mamangu anaumwa sana. Mbona unanichanganya? Anaumwa vipi? Wakati juzi tu nilikuwa natoka skuli na wifi yangu, nimemuona mzima, sio wa kuumwa kifua, kikohozi wala ni alikuwa mzima. Wewe unaniambiaje anaumwa? Unajua unanichanganya wewe au unanipanga tu?
Yaani Nusra, paralaizi sio kuparalaizi, yaani hajiwezi kwa lolote.
Huu mtihani. Sasa hamjaweza hata kumpeleka labda kwa wataalamu, waganga labda, yaani hivyo kwa madaktari, mjue labda shida ni nini.
Sijawaza hilo. Nakwambia hivi Nusra, nimechanganyikiwa.
Ila shoga yangu pole.
Asante.
Mimi kuna sehemu mara moja nawahi, ila nitakuja kumuona mama. Pole sana shoga yangu.
Kachumbari, kachumbari, kachumbari kanonela, kachumbari, kachumbari, kachumbari kanonela.
Kachumbari kanolea, kachumbari kanolea.
Unajua ni nini sasa hapo? Yaani kachumbari kananokesha.
Sana. Na sio kachumbari, hata wewe unanogesha sana.
Wewe nao.
Haya. Sasa mke wangu, inabidi uende kwa wakwe zako ukamfuate yule binti yako ili aweze kujiandaa kwa ajili ya shule.
Aha. Ila wewe mume wangu kwa kunichomesha, yaani hapo ni kunipambanisha kabisa. Eh? Hivi si unajua jinsi mama mkwe alivyo mkorofi kwa huyo mjukuu wake? Hivi kwa nini usiende tu wewe mwenyewe?
Mimi nalijua hilo sana. Na wewe unanifahamu mimi fika. Alafu hasira zangu si unazijua vizuri. Na sijahitaji kwamba niende mimi. Na ndio maana nimekuruhusu mke wangu wewe nenda. Alafu ukirudi nitakupa zawadi.
Wewe ukorofi wa nini sasa? Au kwa kuniona mimi ndio niko mpole? Haya basi sawa, nataenda.
Basi fanya hivyo mke wangu, nitakupa zawadi nzuri sana.
Bebe oleni mponeni. Wewe kwa kudanganya.
Ndende ulineje ngaumbala gangantenda mwali.
Wewe wa kudanganya.
Sawa. Lakini mimi naamini haya ambayo nimekuambia, Jitahidi sana kwa sababu kipindi hichi lazima watoto warudi tuweze kuwatengeneza mazingira kwa ajili ya shule.
Basi sawa. Ah, sawa, haiko na shida. Na toka umeanza kulisuka hili. Litaisha saa ngapi sasa?
Haya nakwisha mara moja tu. Sawa.
Endelea, hiyo hiyo nimeipenda. Hiyo ya kwako.
Haya basi.
Ndende nini nini?
Ndende ulineje ngaumbala ngantenda mwali.
Mama Mwamtumu, mimi changamoto yangu ni yule mwanamke amenizidi nguvu, ndio maana katika vikao vyote namweka yeye mbele, na kwa kuwa kasaliti chama inabidi tumuondoe, kwa sababu wale watoto sisi tunawataka.
Sawa. Mzee Kaburi Wazi.
Ndio.
Nimekuelewa. Hili swala sio la kulifumbia macho. Inabidi tuweke kikao kwa haraka zaidi.
Basi sawa, kiitishe kikao tukutane kama kesho kesho kutwa kwa haraka.